Cha kusema ni kwamba vijana wa Kitanzania tujifunze, alafu tuangalie zaidi ya tulipo, kwa sababu hii ni step ambayo ukiangalia kwenye industry yetu haijawahi kutokea video ya mziki wa Bongo Flava kuja kuzinduliwa kwenye cinemas. Kwa hiyo ni creativeness ambayo anaifanya Diamond Platnumz, lakini sisi ambao tunafanya kwenye industry zingine kama uchekeshaji na nini, tunajifunza jinsi gani na sisi kwenye industry yetu tuweze kutengeneza zaidi vitu ambavyo vitaweza vikavuka zaidi ya tulipo na mazingira na mazoea tuliyokuwa nayo. Yeah.
Sawa. Coy ni mwanzilishi wa Cheka Tu.
Yeah.
Nataka uzungumze kama mwanzilishi.
Yeah.
Umejifunza nini kwa Diamond Platnumz toka ameachia ngoma zake EP nyimbo 10 kwanza, sio kawaida.
Yeah.
Alafu cha pili amefanya party Slipway, Element, then leo Mlimani City na Slipway ulionekana naye karibu sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kitu gani umejifunza kutoka kwake?
Nilichojifunza ni kwamba tangu niwe na partnership na Diamond mimi najifunza, kwa sababu unajua bwana amekuwa mbele kwenye entertainment industry kwa muda mrefu. Over 12 or 13 years ambayo sisi tulikuwa bado hatujaweza kufanya hivyo vitu ambavyo tumeanza kufanya. Kwa hiyo tulivyoanza kufanya pia tunaona ni opportunity kubwa sana kuwa karibu na yeye, tukajifunza njia ambazo amepita, lakini pia tukaongeza njia zaidi ya alizopita yeye ili tuweze kufika mbali zaidi, kwa sababu mwisho wa siku kila aliyetangulia ana jambo ambalo alifanya vizuri, ndio maana alifika hapo, lakini pia wanaokuja wana jambo ambao wanaweza wakalifanya nao likatoka pale walipofikia kwenda mbele zaidi. Lakini kwa sasa kwenye entertainment industry kwa ujumla, kwa sababu Diamond anafanya muziki, sisi tunafanya stand up comedy, lakini mwisho wa siku kwenye entertainment kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza, kuanzia discipline, jinsi gani unajipackage wewe kama msanii. Kwa vitu vingi sana viko pamoja kufanya entertainment iweze kuwa entertainment ilivyo. Lakini pia sisi kama wasanii ambao tunafanya kutoka East Africa, nasema tunajifunza kuvuka boda zaidi ya tuliopo. Mimi nasema Diamond amekuwa ni mtu wa kudea, thubutu kwamba yuko hapa lakini anafanya vitu kwa ajili ya mataifa mengine nao waone, kwa sababu ukiangalia kama video hizi alizozifanya karibia zote amezifanyia nchi za nje. Kwa mwisho wa siku ni kwamba anaenda kule anafanya kitu ambacho akirudi huko akakionyesha kwa Watanzania, wale kule nao wanakitazama kama kitu ambacho ni kipya kwao pia. Yeah.
Kabla sijatoka hapo, ngoma gani wewe kwako ni pendwa? Hata mbili au tatu kwako ni
Mimi na ngoma tatu ambazo siwezi kuacha kuzitaja. Moja ni Nawaza kwa sababu ya creativity iliyotumika, kwa sababu Nawaza, mawazo hayana limitation, mawazo yanaruhusu kuwa creative, mawazo hayana boundaries. Pili ni Somebody. Somebody naipenda, lakini pia napenda Fine ambayo unajua bwana amesifia watoto wazuri alafu si wanaume bwana. Kwa hiyo mle ndani unaona kabisa anakuongelea wewe jinsi gani unavyotamani kumsifia mtoto wa mtu alafu apagawe. Yeah.
Sawa. Unahisi ni kitu gani wajifunze wasanii wengine kupitia kwa Diamond Platnumz?
Kuthubutu, unalolifikiria unalofikiria ni picha ambayo unayo wewe, iweke katika uhalisia, thubutu. Go ahead, just do it. Yeah.
Kulingana na muda basi nikuuliza labda la mwisho. Kuna namna ambavyo wachekeshaji mmekosewa heshima na kuna namna ambavyo Coy unaweza kutoa kauli.
Yeah.
Steve Nyerere amekuwa msemaji wa muziki.
Yeah.
Wewe kama Coy ulisema kuna namna mmekosewa heshima.
Yeah.
Niweke sawa hivi kwa mashabiki waweze kuelewa.
Mimi nisema tumekosewa heshima kwa sababu brother wa kazi alikosea, aliteleza kidogo. Niseme katika kuongea unaweza ukajikuta umeongea jambo ambalo alistahili kuongelewa kwa wakati huo, au temper na hasira unazokuwa nazo zinaweza kukupelekea kusema jambo ambalo likaharibu mazingira. Lakini niseme tu aliteleza kusema kwamba huyu ni mchekeshaji, wanataka sisi tunataka mambo serious, wanatuwekea mchekeshaji. Kwa hiyo means kwamba kwenye jambo serious mchekeshaji hataki kuwepo. Lakini ukiangalia kimakini, mchekeshaji anatumia akili kubwa sana ili kumfanya binadamu mwenzake acheke. Kwa hiyo mwisho wa siku mchekeshaji ana akili timamu kama alivyo na akili timamu mwanamuziki, mtu wa movie na mtu mwingine. Kwa hiyo niseme tu pale ndo alikosea. Alifanya kitu ambacho kilionyesha kwamba yeye anachukulia wachekeshaji kama watu fulani hivi ambao hawana akili, watu fulani ambao wanafanya vitu ambavyo havitakiki kwenye mambo serious. Mchekeshaji na anaweza akawakilisha jambo lolote la kitaifa na kimataifa kwa lugha nyepesi na jamii nzima ikaelewa na ikalichukulia. Kwa hiyo mimi niseme hivi, to my side, I don't care wasanii wengine wanachukuliaje, to my side alikosea kwamba wachekeshaji hawatakiki kwenye jambo serious. Hapana, wachekeshaji wanaongoza nchi. Unanielewa? Wachekeshaji wanaongoza taasisi kubwa kubwa. Wachekeshaji wanafanya mambo makubwa, lakini mwisho wa siku ukiwachukulia kama watu fulani tu hivi, hata industry ya uchekeshaji inaweza isikue. Hapa tulipo ni kwa sababu Watanzania wamethamini industry ya uchekeshaji, wamethamini wachekeshaji. Sasa akitokea mtu aka disrespect, mimi nasema wasanii wengine Wanatusaidia sisi sana kukua kwenye industry ya ucheshi kwa sababu ni industry ndogo, lakini pia wasi cross line. Unajua uki cross line utatukuta huku na sisi tuna power yetu na sisi tuna confidence yetu na tunachokiamini na tunachokifanya, and we are going to stand with it. Hatutokuwa somewhere feeling like tukiongea wasanii wa Bongo Flava wakitukataa ndo itakuwa nani. No, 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 it won't make sense. We have our stands and if you cross the line you find us steady. We are ready.
Shukrani sana kwa time yako.
Kwa hiyo tuseme upo tayari kumsapoti Steve Nyerere kuwa msemaji wa mwanamuziki?
Mimi niko tayari kumsupport mchekeshaji yeyote ambaye anaweza kusimama sehemu yoyote na akaonesha kwamba anaweza kufanya chochote chochote, awe ni mwanasiasa, awe ni msemaji wa timu ya mpira, awe ni msemaji wa wanamuziki. Kama ameshindwa kujiongelea, kwa nini mchekeshaji asiende kuwaongelea? Alafu ajiulize swali moja, kwa nini alivyotajwa Steve imekuwa ishu kubwa, akati wao wasanii wenyewe wa muziki walivyokuwepo kwenye hizo ishu walitajwa, wamekuwa wakifanya, haijawahi kuwa ishu kubwa. Ametajwa Steve imekuwa bonge ya ishu kwa sababu ni mchekeshaji na ana power na ana kitu ambacho akikifanya jamii inakipokea zaidi ya wale waliokuwepo walikuwa wanakifanya. Kabla ya yote hayo, wajitafakari kwanza, kwa nini amechomekwa kwa nini ametajwa mchekeshaji kwanza? Kwa nini amefikiriwa mchekeshaji? Kwa nini asingefikiriwa mtu mwingine yeyote? Yule ana power. Kwa mimi niko tayari kumsupport mchekeshaji yoyote anayesimama sehemu yoyote kuiwakilisha jamii yake positively kokote. It doesn't matter anasimama kumsemea nani. Kama anaweza akasemea Bongo Flava, mimi nahisi Bongo Flava tunatakiwa kuongelea hata sisi wachekeshaji, sisi tunafaa kuongelea Bongo Flava as long as tunaenda kuwakilisha mambo ambayo ni ya kwao. Wao wameshindwa kuiongea, wanayo, lakini siku zote hawajawahi kuiongea. Leo ametokea mtu wa kuiongea, why don't they give him a chance? He is ready to speak about them. Anaenda kuongea mambo ambayo ni ya kwao. Why are you fighting him? Mwisho wa siku mimi namsupport Steve kwa sababu ameonyesha he is courageous enough to stand and speak for some people who can speak for themselves. And that's what we want in this industry. Kuna watu ambao hawawezi kuongea kwenye movie lakini movie inafanya vizuri. Someone else comes kwenye mziki aseme jamani, sisi watu wa movie tunaona wanafanya vizuri na moja mbili tatu, haya mambo yao wanatakiwa yasikilizwe. That's what we have to do. Mimi I don't care kama ana vigezo vile vilivyotajwa kwenye katiba au hana. Kigezo kikubwa mimi nahisi ni sauti yake kusikika na jamii kumpa sikio. Hicho ndio kigezo kikubwa kwangu. And that's all. Yeah. Asante sana.
Sio mbaya hiyo dada, au sio bwana? Sasa shika simu kwa mama yake, hata kama anamwangalia Mondi. Anataka kweli kwa mama yake. Oh, sisi simu yangu mkononi, baki naona hapa mambo mengi. Mtu anaipa kama anamwangalia Mondi vile. Kumbe anazama na wewe mama yake. Sasa wewe kweli hapo. Sasa kama anamwangalia Mondi vile, kumbe anamwangalia wewe.
Story Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.